Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na nahau, taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake utajifunza.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la nahau. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui mpya, maudhui ambayo itakuwa ni yenye kukamilisha juzu ya kwanza katika juzu za nahau alwadhih, ambapo maudhui itakwenda kwa jina la an-na'at. Kama unafahamu tumeshasoma aljar wa majrur. Baada hapo tunamalizia mlango. Ukiangalia kitabu cha Nahwu alwadhih kwa mujibu wa taratibu zilizopangwa, nakuta kwamba mlango wa mwisho katika juzu ya mwanzo ni mlango wa an-na'at. Sasa tutaangalia naatu ni nini katika maana ya kilugha na kiistilahi kisheria katika watu wa fani ya nahau. Vile vile tutaangalia malengo ya naat ni nini, kwa nini tunatumia naat katika maneno yetu, lakini vile vile tutaangalia hukum ya naatu katika sentensi, hukum ya Kiarabu katika sentensi, naatu hukumu yake ni nini. Alafu mwisho kabisa tutaangalia ni namna gani tutatia irabu sentensi ambayo imekuja ndani yake kuna naat. Kwa tukianza kuangalia maana ya naat kilugha, hili neno naat katika lugha ya Kiarabu maana yake ni sifa. Ama watu wa nahau wanaposema naat wanakuwa wanakusudia nini? Watu wa lugha wanasema, watu wa nahau wanasema naat huwa ni lafdhun, tamko. Hili tamko nini linamaanisha? Yadullu ala sifa, ni tamko ambalo linakuwa linamaanisha sifa, ni tamko ambalo linakuwa na maana ya sifa. Fi ismi qablahu, hii sifa ipo katika jina lilokuwa kabla yake. Yani bimaana inakuja sifa au inakuja lafdhi, lile lafdhi linakuwa linabainisha sifa ya neno la jina lilokuwa kabla yake. Angalia kwa mfano, tunasema raaitu taliban mujtahidan fil madrasa, raaitu taliban mujtahidan fil madrasa. Tayib, ukiangalia hii sentence raaitu taliban mujtahidan fil madrasa, nimemuona mwanafunzi mwenye kujitahidi katika madrasa au madrasa. Sasa ukiangalia taliban hapa ni mafuulun bihi, huyu ndo aliona kwamba nimemuona mwanafunzi taliban. Mujtahidan, mujtahidan maana yake ni sifa hii ambayo anasifiwa nani? Talib, kwamba nimemuona mwanafunzi mwenye kujitahidi. Kwa ukiangalia hapa naat ni lafdhi ambayo ni hii hapa. Hili lafdhi limekuja likibainisha sifa ya jina lilokuwa kabla yake, sifa ya hili jina talib. Kwa hiyo hapa talibu ndio mwenye kusifiwa na mujtahid ndiyo sifa. Ndio anasema lafdhun yadullu ala sifatin, ni neno, ni tamko lenye kuashiria sifa. Fi ismi qablahu, hiyo sifa ipo katika jina la kabla ya hiyo naat, kabla ya sifa. Yani maana hilo neno lililokuja kubainisha sifa linabainisha sifa ya jina lilokuja kabla yake. Bimaana limeanza kwanza kuja jina, kisha baada ya hapo limekuja hiyo sifa yenye kubainisha sifa yake. Hilo tamko lenye kubainisha sifa yake. Tumeona hapa taliban ndio lenye kusifika na mujtahidan ndio naat yenyewe kama unavyoona. Kwa hiyo hii ndio maana ya naat katika watu wa nahwu wanapozungumza naat, wanamaanisha kwamba ni lafdhi yoyote, ni tamko lolote ambalo limekuja kubainisha sifa ya jina lilokuwa kabla yake. Bimaana kwanza imetangulia jina, kisha baada ya hapo kaja naat. Hii naat ndio imekuja kubainisha sifa. Kutokana na hii taarifu tunapata kufahamu kwamba ili hii huu usulubu, hii aina ya mazungumzo ipatikane katika sentensi, tunatakiwa tupate vitu viwili. Cha mwanzo tunatakiwa tupate an-naat, kwamba sifa ambayo tunasema naat au as-sifa. Tayib, la pili tunatakiwa tupate al-man'ut au al-mawsuf. Tayib, Kwa hiyo katika sentensi ambayo imekuja ndani yake naat, lazima upatikane vitu viwili. Kwanza itapatikane an-naat yenyewe ambayo ndio sifa, kisha ipatikane huyu mwenye kusifikana alman'ut au almausuf, mwenye kusifikana. Kama ulivyoona katika sentensi kwamba taliban amekuwa ni mausuf na mujtahidan ndio ndio naat, ndio sifa. Hiyo ndiyo naat katika lugha ya Kiarabu au katika somo la nahwu tunapozungumza naat, ndio hiyo kama tulivyoeleza, huwa lafdhun yadullu ala sifatin fi ismi qablahu. Baada ya kuwa tumefahamu nini maana ya naat kilugha na kisheria, sasa tunajiuliza maswali, kwani kuna ulazima gani au kwa nini nitumie naat katika sentensi yangu? Kwa mfano nikisema raaitu taliban fil madrasa, nimemuona mwanafunzi katika madrasa, sentensi yangu haijakuwa kamili? Sentensi imekuwa kamili. Ndio maana katika baadhi ya watu katika vitabu vingine unakuta hii naat wanaita au imewekwa katika fungu mlango wa tawabi, vile vyenye kufata, ambavyo ukiviondoa maana ya sentensi inakuwa iko sentensi iko kamili. Sasa nini malengo ya naat? Kwa nini tunakuja na naat katika sentensi? Naat katika sentensi, pamoja na kwamba tunaona kwamba sentensi inaweza kukamilika hata kama naat hakuna, lakini tukiangalia kwa ujumla tunakuta ni kitu chenye kuwa na faida kubwa. Naat kiujumla katika sentensi ina kazi kuu mbili, pamoja kwamba zipo kazi zingine tofauti, lakini zipo kazi kuu mbili. Kazi ya mwanzo kabisa tunasema naat ni albayan, yufid albayan. Naat inamaanisha ubainifu, kubainisha kitu. Tayib, albayan, wadhalika idha kana ma'rifa. Tayib, naat inakuwa inamaanisha kwamba nini? Ni bayani. Wakati mwingine kuna kuwa na kitu, kuna vitu vinazungumzwa au kuna kitu kimetajwa, lakini hiki kitu tunakuta viko vingi au hatujakifahamu uwazi wake uko vipi. Kwa hiyo inapokuja naat inakuja kubainisha ni kipi kilichokusudiwa katika hivyo vitu vilivyotajwa. Yaani kwa mfano chukulie, tuna mtu ana watoto nyumbani. Mtu ana watoto nyumbani, watoto watatu, wanne, watano. Anakuja mgeni anasema kwamba nimemuona mtoto nyumbani, nimemuona mtoto nyumbani. Hapa mwenye kusikia hili, kwa mfano mzazi anakuja rafiki yako au mnakutana rafiki yako amesema kwamba jana nilikuja nyumbani kwako, nimemuona mtoto nyumbani kwenu, nyumbani kwako. Hapa swali najiuliza, amemuona mtoto gani? Watoto wangu ndio nawafahamu, na watoto watatu, na Muhammad na Uthman na Isa. Yeye hajataja nimemuona Isa, hajasema nimemuona Muhammad, wala hajataja nimemuona Uthman, lakini amesema nimemuona mtoto, nimemuona mtoto wako, nimemuona mtoto nyumbani kwako. Kwa hiyo hapa nakuwa bado hujapata hajabainisha ni mtoto gani ulimuona. Kwa hiyo naat inapokuja inakuja kubainisha huyu mtoto ni yupi kutokana na sifa yake. Na hii inapokuwa inapatikana hii maana pindi inapokuwa ile naat au yule mwenye kusifikana ni maarifa, ni kitu ambacho kinafahamika, kama nilivyosema mtu anawafahamu watoto wake, lakini hapa hajakusudiwa, hajabainisha ni mtoto gani. Kwa hiyo idha kana wadhalika idha kana maarifa, na hii inapokuwa le jina lenyewe ni maarifa. Maarifa tutakuja kujua ni nini katika mlango wake maalum, na nakira inshallah tutakuja kujua mlango wake ni upi maalum. Nimetumia hivi tu kuzungumza hii ili baadaye tukija kuingia huko tutakuja kujua mwenyewe vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mfano nasema mtu amekuja nyumbani anasema mwana mtoto anasema raaitu alwalada fi baitika. Tayeb, mtu anasema hivi kwa mfano raaitu alwalada fi baitika, nimemuona mtoto katika nyumba yako, nyumbani kwako. Tayeb, hili neno alwalad ni maarifa, yani mtu anawafahamu watoto wake kwa nyumbani. Nadhani mzazi anafahamu, mtu anaambia kwamba nimemuona mtoto nyumbani kwako, na anakusudia mtoto katika watoto wake. Kwa hiyo huyu mtoto ni maarifa, ni mtu ambaye anafahamika. Lakini mushkila, huyu mzee hana mtoto mmoja, ana watoto wengi. Sasa ni mtoto gani ulimuona? Kwa hiyo kwa mujibu wa sentensi hii itakuwa bado hakuna ubainifu. Huyu mwenye kusikia bado anajiuliza, hajapata kubainishiwa ni mtoto gani. Kwa hiyo inaletwa sifa ili kubainisha ni mtoto gani. Yaani inawezekana huyu mtu kumbe alikuja nyumbani watoto wako hawajui majina yake kama nilivyosema. Kwa hiyo anatakiwa aseme, kwa hiyo analeta sifa itakayombainisha ni mtoto gani. Kwa hiyo atasema mfano raaitu alwalada almaridha fi baitika. Raaitu alwalada almaridha fi baitika, nimemuona mtoto mgonjwa nyumbani kwako. Hii tayari mtu anafahamu, kumbe ni Muhammad, kwa sababu Muhammad ndiyo maridh. Kwa hiyo pale unakuwa tayari umeshambainishia kwamba ni mtoto gani ambaye huyu mtu alimuona. Kwa hiyo kwa sababu gani umepata ubainifu? Umepatikana ubainifu baada ya kuleta nini? Naat. Kwa hiyo nasema raaitu alwalada almaridha, ndio inakuwa ni sifa ya huyu mtoto.
Kwa hiyo huyu mtoto aliyemuona ni mtoto yule mgonjwa, sio wale watoto waliokuwa wazima. Kwa maana hiyo tayari ameshabainisha ni mtoto gani. Ubainifu umepatikana vipi? Narudia tena, umepatikana kwa sababu ya kuwepo naat. Kwa hii au hii ni moja katika malengo ya naat. Malengo makubwa ya naat vile vile ni kubainisha. Narudia tena kusema, na hii sali hii maana ya naatu kubainisha, kuwa maana ya albayan inapatikana pindi inapokuwa yule man'ut ni maarifa. Hii ni maana ya mwanzo. Ama lengo la pili la naat, kwa nini tunaleta naat katika sentensi? Vile vile tunamaanisha linakuwa na maana at-takhsis, kufanya umaalum. Wadhalika idha kana nakira, yani pindi inapokuwa yule mwenye kusifikana ni nakira. Nakira ni kitu ambacho hakifahamiki. Tayeb, kwa hiyo ni nini nakira? Inshallah tutakuja kujua katika mlango wake inshallah tutakapokuwa anazungumzia. Kwa hiyo miongoni mwa maana malengo ya naat ni kufanya umaalum, na hii inapatikana vipi? Kwa mfano tunasema mtu anakuambia kama ile right, lakini anakuambia nimemuona mtu msikitini. Mtu maana yake watu ni wengi sana, na wewe hufahamu huyo ni mtu gani. Kwanza si katika watu wako, sio mtoto wako. Huyu mtu amekuja kukuambia tu ni mtu. Kwa hiyo watu, lakini mtu gani? Kwa kuna watu wengi. Sasa anatakiwa alete umaalum, ahusishe ni nani huyo mtu. Kwa hiyo ataleta sifa kuleta ule atakhsis, kubainisha si watu wote, nimemwona mtu mwenye hali hii msikitini. Kwa mfano anasema raaitu rajulan faqiran fil masjid. Tayib, raaitu rajulan faqiran fil masjid, nimemwona mtu fakiri msikitini. Aliposema raaitu rajulan fil masjid, nimemwona mtu msikitini, inakuwa kuna watu, mimi ni mtu, wewe ni mtu, yule ni mtu, yeye mwenyewe ni mtu. Sasa mtu gani? Anatakiwa alete nini? Takhsis. Mtu huyu yuko vipi? Ana umaalum, ana special gani? Ana kitu gani cha maana cha tofauti na wengine mpaka wewe umzungumzie? Kwa hiyo analeta naati ili kubainisha, kuhusisha, kufanya umaalum katika yule ambaye amemsikia. Kwa anasema raaitu rajulan faqiran fil masjid. Kwa hiyo faqira imekuwa ni naati ambayo imekuja kufanya umaalum wa huyu mtu ambaye amemuona. Haya ni malengo mawili makuu ya naat. Lakini vile vile katika malengo makuu ya naat ni vipi almadhi. Mtu anaweza kuleta sentensi akaleta naat katika sentensi kwa malengo ya kusifia tu, bi maana almadhi kusifia, akasema raaitu rajulan wasiman fil masjid, akatumia rajulan wasima naat kuleta sifa tu. Hii ni malengo vile vile. Lakini vile vile kuleta sifa mbaya, inaweza kutumika naat kwa ajili ya kubainisha sifa mbaya ya yule mwenye kusifikana hiyo sifa. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa malengo ya naat. Tayib, baada ya kuangalia nini maana ya naat na nini malengo ya naat katika sentensi, sasa tuangalie hukum ya naat. Kama unakumbuka katika darasa zilizopita tulizungumza hukum zile, tukasema kuna arrafi, kuna nasbi, kuna aljar na aljazmi, kama tulivyoelezea katika tukumbia. Sasa je, na naat hukumu yake ni ipi? Naat yenyewe hukumu yake inamfuata yule mwenye kusifikana, yani sifa inafuata hukumu ya mwenye kusifikana, bimaana yani fi hukm al-i'rabi yatba man'ut fi hukm i'rabi. Yani kwa mfano tuchukulie kwamba al-man'ut ni marfu' au ni rafi', hukumu yake ni rafi', basi vile vile naat ni hukumu yake ni rafi' na alama yake ni kwa dhamma. Kwa mfano nasema jaa almuallimu almahbub fi almadrasa. Tayib, jaa almuallimu almahbub fi almadrasa, amekuja mwalimu anayependwa wapi? Madrasa. Tukiangalia hapa alman'ut ni mwalimu, almuallim ndio man'ut aliyesifikana sifa, na almahbubu ndio naat. Kwa hiyo naat hukumu yake tunaipata vipi? Tunamwangalia huyu alman'ut hukumu yake ni ipi? Hapa jaa almuallim, muallim hapa ni fa'il, na fa'il hukumu yake ni arrafi'i, ndio maana ikawekwa dhamma. Basi na naat vile vile inakuwa nini? Ni marfu', inawekwa pia dhamma. Tayib, imemfuata man'ut kwa sababu huyu ni marfu' na huyu pia anakuwa ni marfu'. Kwa hiyo naat inamfuata yule mwenye kusifikana. Kwa mfano tunasema kwa hali ya nasb, tunasema raaitu almuallima almahbuba fi almadrasa. Tayib, nimemuona mwalimu anayependwa madrasa. Almuallima hapa imekuwa ni maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi hukumu yake ni nasb, kwa hiyo unasema muallim maf'ulun bihi mansub. Kwa hiyo hii naat kwa sababu inamfuata man'ut, na yeye pia anakuwa nini? Mansub, na yeye anakuwa anatiwa fatha. Nasema almahbubu huwa naatu mansub. Kwa sababu gani? Imemfuata alman'ut. Ikiwa majrur mfanya nasema marartu, mfano marartu bilmuallimi almahbubi. Tayib, nimepita kwa mwalimu anayependwa. Bilmuallimi imekuwa mwenye kusifikana ni majruru hapa na kasra, na vile vile naat nayo inakuwa ni majruru kwa kasra. Kwa hiyo kwa ujumla naat yatba'u alman'ut fi hukm i'rabi. Naat inafata man'ut katika hukumu ya irabu.
Akiwa alman'ut ni marfu' na vile vile na'at inakuwa ni marfu'. Akiwa man'ut ni mansub na vile vile na'at inakuwa mansub. Akiwa man'ut ni majrur na vile vile na'at inakuwa ni majrur. Hii ndiyo hukum ya na'at. Na'at yenyewe hukumu yake inafata, na ndio maana nikasema kwamba na'at katika vitabu vya nahwu unakuta mara nyingi imewekwa katika mlango wa at-tawabi'i, vitu vyenye kufata, hukumu yake inakuwa kwa kufata. Kwa hiyo hii ndiyo hukumu ya na'at. Kuna vitu vingine ambavyo hatujavitaja katika huu mlango, katika hii darsa leo, navyo pia vimeambatana na na'at, lakini inshallah tutakuja kuvitaja katika mlango unaokuja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia, katika mlango wa na'at. Hii tumechukua kulingana na mtiririko au mpangilio wa kitabu cha Nahwu Alwadih. Imeanza inakupa somo kidogo kidogo, kisha kila unapoongezeka inakuongezea vitu. Na sisi tumechukua vile vile, leo tumechukua kidogo kuhusiana na naat. Inshallah katika sehemu nyingine ambayo tutazungumzia naat tutaelezea kwa upana zaidi. Sasa baada ya kuwa tumeshaangalia nini maana ya naat kilugha na kisheria, na tukaangalia nini malengo ya naat katika sentensi, na tukaangalia nini hukumu ya naat, hivi sasa inshallah tumalizie kwa kuangalia i'rabu ya naat, namna gani tunatia i'rabu naat. Inshallah nitatia i'rabu sentensi moja ambayo itakuwa ni mfano wa sentensi zingine zote, namna gani unatia i'rabu. Tayib, tunayo sentensi hapa tunasema at-talibu al-mujtahidu mahbubun. Namna gani unatia i'rabu? Nasema at-talibu mubtada'u marfu' المحبوب المجتهد نعت مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، محبوب خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Namna hii ndivyo tunavyotia irabu ya naat. Kwa mfano vile vile raaitu طالب المجتهد في المدرسة، الطالب مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، المجتهد نعت منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. Hivyo hivyo kwa ni majrur. Chaji hainiruhusu kuendelea kwa leo, tuishie hapa inshallah, tukutane tena katika darasa inayokuja. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.